Ndio maana niwahi kusema kwamba unapoona mataifa makubwa yako bize na uundaji wa silaha angamizi, wanayo mengi sana. Marekani nao sio chini ya 6,000, Urusi sio chini ya 6,000, wanayo mengi sana makombora ya nyuklia. Manake ni kwamba kuna vita vya nyuklia vitapigwa tu. Maana ni kwamba kuna vita vya nyuklia vitapigwa tu, sio leo wala sio kesho, lakini ipo siku vita vitakuja kuibuka, vita vya nyuklia tu. Na ndio kipindi ambacho tutakuja kushuhudia kwamba mataifa mengi sana yatafutwa, jamii nyingi sana zitafutwa, sehemu nyingi sana zitafutwa, sababu makombora mabomu ya nyuklia sio mabomu ya kawaida. Yana uwezo wa kupoteza, ya kuteketeza kama ni Ulaya yote kwa dakika 30 tu. Yana uwezo wa kuteketeza, kufuta Afrika, yana uwezo wa kufuta Marekani, yana uwezo wa kufuta. Na makombora hayo ya nyuklia ipo siku yatakuja kuwageukia wao wenyewe waliotengeneza. Watu wanakuwa wengi hawaelewi. Unapoona mataifa makubwa yako bizi na uundaji wa silaha nzito nzito angamizi, fahamu ya kwamba haundiwi binadamu, haundiwi mnyama. Anayeundiwa silaha hizo ni binadamu mwenyewe. Unapoona vyombo vikubwa vikubwa, Al Jazeera, CBBC, CNN, ABC, si wapi huko, wako bize sana kutangaza habari, wako bize sana kutangaza. Lengo kubwa la vyombo vikubwa vya habari ni kuteka fikra na akili za mwanadamu. Sisi huku wanatuita huku si mataifa ya ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa tatu ni mataifa yale ambayo yametawaliwa na wao. Mataifa ambayo wao, kwa mfano Afrika huku tumetawaliwa na wazungu na bado tumeendelea kutawaliwa na wazungu na bado tuko chini ya mzungu na bado tunamwabudu mzungu na bado tunatumia vitu vya mzungu. Sisi ndio maana tunaitwa ulimwengu wa tatu. Wakiona umejitutumua, umepambana, umejitutumua na uchumi mkubwa, wanakuambia sasa wewe sasa yupo kwenye mataifa yanayoendelea. Wakiona umejitutumua kidogo, umepambana, umepambana, sema sasa huyu yupo katika mataifa, yupo kwenye uchumi wa kati. Mataifa yoyote ambao yapo chini yao, ambao bado wao ndo wanatawala kifikra, kiakili, kisiasa, kiuchumi, ndo wanayaita mataifa ya ulimwengu wa tatu. Sasa ukiangalia historia inasema kwamba tangu mwaka 1945 hatujawahi kushuhudia hata siku moja operation ngumu na kali kama hii. Hii operation ya Urusi nchini Ukraine ni ngumu sana. Hii operation ya Urusi nchini Ukraine ni kubwa sana kwa sababu imeathiri dunia nzima. Mataifa zaidi ya 30 wote wameamua kumpa misaada Ukraine wote. Ni vita vigumu sana. Ndio maana mwingine mimi nikisikia kwamba Ukraine amefanikiwa kumsogeza Urusi, amefanikiwa kuchukua vijiji, amefanikiwa si kuvuka mto gani, amefanikiwa si kufanyaje, najua wazi kwamba sio Ukraine kafanikiwa, aliyefanikiwa ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Aliyefanikiwa ni Marekani na Umoja wa Ulaya, sio Ukraine. Sio Ukraine. Kwa sababu ndani ya Ukraine kuna mamluki wasiopungua 40,000 kutoka maeneo tofauti tofauti ulimwenguni. Wanajeshi wengi wa NATO wako ndani ya Ukraine, wanajeshi wa Marekani wako ndani ya Ukraine, wanajeshi kutoka maeneo tofauti tofauti wako ndani ya Ukraine, kwa sababu Urusi hapigani na taifa moja. Watu wengi walikuwa hawaelewi. Urusi anapigana na Marekani. Urusi anapigana na Umoja wa Ulaya. Urusi hapigani na Marekani na Ukraine. Ukraine imeshaisha zamani sana. Ukraine ishakwisha, imeshachoka zamani sana. Isipokuwa sasa hivi ni kwamba Zelensky amekuwa ni kibaraka mtiifu, kibaraka muhimu ambaye amewekwa pale mahususi na Marekani kwa ajili ya kupambana na Urusi. Zelensky aliwekwa pale na Marekani kwa ajili ya kupambana na Urusi. Kibaraka amekuwa ni kibaraka. Wanaokufa ni watu wake mwenyewe. Wanaokufa ni watu wake wenyewe. Unaokufa ni uchumi wake mwenyewe. Vinavyoharibika ni miundombinu yake mwenyewe. Ukiangalia kwa jumla ni kwamba mpaka sasa Ukraine imeshaisha. Umoja wa Ulaya umepanga kuikabidhi Ukraine tena dola za Kimarekani bilioni 19 kama mkopo. Marekani hivyo wamepanga tena mwenyewe pia kuongeza pesa pale zaidi ya dola milioni 10 kama mkopo. Na bado tayari mifumo mingine ya ulinzi imeshaingia, mifumo mingine ya ulinzi ishaingia. Kuna mifumo mipya ya ulinzi imeingia nchini Ukraine, mifumo ya ulinzi mipya imeingia.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Urusi hachomoki. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Urusi hashindi vita. Lengo kubwa ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi. Lengo kubwa ni kuharibu kila kitu. Hawajali wao. Wao hawajali. Ni kuharibu kila kitu, hata kama yani haijalishi. Haijalishi Ukraine itaharibika kiasi gani. Haijalishi Ukraine itaharibiwa kiasi gani, itapoteza kiasi gani. Lengo lao kubwa ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kuidhoofisha Urusi kivita, kumwadhibu Urusi ndani ya Ukraine. Lakini je, nani ambaye yuko tayari kuadhibiwa kienyeji yenyeji? Bado hali ni tete. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba historia inasema kwamba hatukuwahi kushuhudia operation ngumu ya kivita kama hii ambayo tunaishuhudia. Hii ni ngumu sana. Na sasa hivi ninavyoongea kuna umwagaji damu mkubwa sana huko Zaporizhzhia. Ukraine ameongeza vikosi vingi sana huko Zaporizhzhia. Ukraine ameongeza vikosi vingi sana kutoka Umoja wa Ulaya, vingi vimeongezwa kwa Zaporizhzhia. Lengo kubwa, maana Ukraine aliambia kwamba ndani ifikapo mwezi wa 11 awe tayari ameshakomboa Kherson yote, awe tayari ameshakomboa Zaporizhzhia yote, yote ameshakomboa. Bado hali ni mbaya. Bado hali ni mbaya. Na hivi ninavyoongea ni kwamba Marekani ameshapeleka mfumo wa ulinzi mpya unaitwa NASAMS. Marekani ameshapeleka mfumo wa ulinzi mpya unaitwa NASAMS. Ashapeleka tayari mfumo wa ulinzi mpya NASAMS, mahususi kwa ajili ya kulinda anga. Lakini pia vile vile taarifa zinasema kwamba hakuna mtu, hakuna taifa, hakuna mfumo wa ulinzi, hakuna mfumo wa ulinzi ambao unaweza kuizuia Russia kushambulia Ukraine. Hakuna. Hakuna. Wala mifumo vyao vya ulinzi vyapo, lakini hakuna mfumo wa ulinzi ambao unaweza kuizuia Urusi kwa 100% nchini Ukraine. Hakuna. Hakuna. Mambo bado ni magumu. Mtu pekee mwenye uwezo wa kuamua kukaa mezani na kuzungumza, mtu pekee mwenye uwezo wa kuamua kwamba hebu tukae mezani sasa tuyazungumze, ni Ukraine mwenyewe. Ni Ukraine mwenyewe ndio mwenye uwezo sema hebu sasa mwenzangu we, tumeuana sana, tumemalizana sana, tumechinjana sana, hebu tukae meza moja tuyazungumze, tuyajenge, tuyamalize ili kuepusha vifo zaidi. Mwenye uwezo wa kusema hivyo ni Ukraine mwenyewe, ni Zelensky mwenyewe. Lakini Zelensky akaendelea kujenga jeuri, kujenga kiburi, akaenda kupewa pesa, kupewa misaada, kupewa ndege, mifumo ya ulinzi. Tusitegemee mazungumzo yakawepo, kwa sababu anaamini ya kwamba atashinda vita. Zelensky anaamini ya kwamba atashinda vita, atakomboa majimbo, anaamini ya kwamba atakomboa majimbo yake tu, yaani liwalo na liwe, yaani piga ni kupige, lazima akomboe majimbo yake yote. Ndivyo anavyoamini Zelensky, na ndio maana hana wasiwasi, hataki mazungumzo hata kidogo. Hataki mazungumzo. Mambo kweli ni magumu. Mambo kweli ni magumu. Hali ni mbaya mno. Kwa hiyo kuna vikosi, kwa hiyo kuna mapambano ya kufa mtu anaenda huko Zaporizhzhia, huko Kherson kuna mapambano ambayo ni balaa tupu ya kufa mtu. Hali ni mbaya mno kwa huko Zaporizhzhia, hali ni mbaya. Na ndio maana kuna uwezekano mkubwa sana kipindi hiki, wiki hii kutoka tarehe hizi 26 na kuendelea, kuna uwezekano mkubwa sana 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 nyuklia chafu ikatumika. Yaani lazima nguvu itatumika tu. Atakayezidiwa lazima atumie nyuklia this time. Atakayezidiwa sasa hivi safari hii lazima atumie nyuklia. Hali bado ni mbaya sana. Hali bado ni mbaya sana. Vita visikie tu kwa jirani yako, wanasema wanazengo. Vita si lele mama, wanasema wanazengo. Vita ni vita mura, wanasema Wajita huko kandaziwa huko. Sasa wazi wazi kwamba sikiseni kwamba vita ni washirika. Baada ya Urusi kutumia kamikaze kupiga na kuharibu zaidi ya 40% za nishati nchini Ukraine na kusababisha Ukraine ikaingia gizani totolo, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna huduma yoyote ile. Ni wazi ndo hapo ndipo Umoja wa Ulaya na Marekani wakaongeza nguvu, wakaongeza misaada zaidi kuisaidia Ukraine. Kwa vita vinazidi kuwa vigumu zaidi, haviishi leo wala kesho. Tusitegemee leo wala kesho. Na Ukraine amekuwa akipata mafanikio hafifu, amekuwa akichukua vijiji leo viwili, wiki iliyofuata vitatu, Na Urusi ndio maana kiongozi wa Chechnya Kadyrov, mtaalamu huyu na mbaba kivita Kadyrov, amesema ya kwamba wanajeshi wangu ambao mko huko Ukraine, acheni kujilinda. Acheni kujilinda, hivyo ni vita. Piganeni, piganeni, wapige, piga mashetani hao. Wanajeshi wa Ukraine ni mashetani, acheni kujilinda, piganeni, chapa risasi, ua, jihami, msikae kimya mkajilinda. Ukiona Kadyrov ameongea, ukiona Kadyrov ameongea ujue hali ni tete. Ukiona Kadyrov amesimama kaongea katamka, ujue hali ni tete. Wameambiwa wanajeshi wa Urusi waache kujilinda, wapigane vita. Hakuna haja ya kujilinda sasa hivi, mnajilinda nini? Songeni mbele, piganeni vita. Ukiona Kadyrov ametamka ujue hali ni tete, bado mambo ni mbaya. Yangu ni hayo, mengine ni mengineo. Wanazengo, naendelea kuwakumbusha kwamba msisahau ya kwamba kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima, kwa bei ya Mwafrika, bei ya kawaida mno ambayo ni shilingi 25,000 tu. Tukapata kujifunza mengi ambayo hatujawahi kuyasikia, mengi ambayo hayafundishwi mashuleni, mengi ambayo yamefichwa. Kwa nini Waafrika hatupigi hatua? Kwa nini Waafrika hatujitambui? Ni kwa sababu wakati mwingine hatufahamu historia yetu, hatusomi historia yetu vizuri. Tumeamua kufuata ya mzungu. Kosa kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kimeelezea mengi mengi sana. Hivyo twendeni tukapata kitabu kimoja cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu, tukapate maarifa na taarifa, tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, au mtafute mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Asanteni sana, asanteni sana. Wanasema wanazengo ya kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni mabomu.